Bismillahir Rahmanir Rahim. Saala sailun bi'adhabin waqi', kauliza muulizaji. Saala sailun, kauliza mwenye kuuliza, bi'adhabin waqi', kaulizia hiyo adhabu ambayo kwa hakika ipo tu, itatokea tu. Lilkafirina, adhabu hiyo kwa makafiri, laisa lahu dafia, hakuna repellent, hakuna wa kuikinga, kuizuia isitokee. Hiyo adhabu makafiri itawafika tu. Wanaulizia adhabu ambayo ipo na makafiri itawafika tu. Minallahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah, ni maamuzi ya Allah mwenye maarij, vipando. Taruju almalaikatu waruhu ilaihi, kwa kutumia vipando hivyo wanapanda malaika pamoja na kiongozi wao Jibril, wakaenda sehemu ambako wanachukua maagizo ya Mola wao. Wanatumia fi yaumin, siku, kana miqdaruhu 50,000 sana, siku wanayotumia makadirio yake kwa hisabu zenu nyinyi hapo duniani ni kiasi cha miaka 50,000. Fasbir sabran jamila, basi subiri subira njema, kuwa na subira. Innahum yarawnahu baida, wanauliza kwa stihzai habari hiyo ya adhabu, kwa sababu wao wanaona ili jambo liko mbali na uwezekano, wanakataa kabisa haliwezekani. Innahum yarawnahu baida, wao wanaona ili jambo liko mbali kabisa. Wanarahu qariba, lakini sisi tunaona liko karibu sana. Mbona sisi tunaona muda mfupi tu. Tunaanza kwanza kusoma muhtasari wake. Suratul Maarij makkiyatun. Suratul Maarij ni katika sura za Maka. Wa ayatuha 44, ina 44 ayas. Aya zake ni 144. Suratul Maarij min as-suwaril makkiyya, sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Maka, awamu ya mwanzo ya utume kabla ya hijra. Allati tualiju usuli al-aqidati al-islamiyya, inazungumzia misingi ya itikadi ya Uislamu. Waqad tanawalat alhadithu anil qiyamati wa ahwaliha, imejumuisha maongezi yake suala la kiyama na vitisho vyake. Wal akhirati wa ma fiha min as-saadati washaqawa. Pia aya za sura hii zimezungumzia akhira, maisha ya akhira na yatakayojiri huko akhira, katika mgawanyiko wa watu waliokuwa wema na waovu, waliofanikiwa na waliofeli. Wa rahatan wa nasb, kuna raha na kuna shida akhira. Kuna watu watakaoishi maisha ya raha na wengine wataishi maisha ya shida. Wa an ahwali almu'minina walmujrimin, pia inazungumzia sura hali za waumini na hali za wenye makosa. Fi dari aljazai walkhuludi, hali zao zitakavyokuwa huko kwenye maisha ya milele, nyumba ya malipo na maisha ya milele. Wa mihwaru alladhi taduru alayhi suratul karima, core point ambayo sura yenyewe ndo inazungumzia, huwa alhadithu an kuffari Makka. Sura inawazungumza makafiri wa Maka, inatusimlia hali za makafiri wa Maka, wa inkarihim lilba'thi wan nushuri, na tabia yao waliokuwa nayo, wanakataa kata kata watu wakishakufa hawafufuliwi. Walikuwa wanakataa kusema ile jambo ni uongo, haiwezekani, kama Nuhu alivyoitwa muongo na huyu mtume wetu naye kaitwa muongo na watu wake. Wastihzauhum, na pia sura hii inazungumzia ile kejeli yao bidawati rasuli, Walikuwa wanafanya kejeli kwenye dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio yaliyomo katika hii sura. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa mwanzo wake sura hii tukufu bilhadithi an tughyani ahli Makka, kwa kutusimulia upotovu wa watu wa Maka, wa an tamarrudihim ala taati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na jinsi walivyokomaa wakakataa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastihzaihim, na jinsi walivyokuwa wanafanya istihzai bil indhari wal adhabi alladhi khuwifu bihi, walikuwa wanaifanyia kejeli na istihzai adhabu ambayo wameonywa nayo. Jamani, leo mnacheka, mbele kuna adhabu huko. Kwa usalama wenu kubalianeni na muumba wenu. Basi wao wakawa wanafanya kejeli, adhabu adhabu, nani atatuadhibu? Kwa hivyo kila wakihofishwa shari iliyowakabili wao walikuwa wanafanya istihzai, wanafanya mzaha. Wadhakarat mathalan, halafu hii sura ikataja mfano litughyanihim, mfano unaoakisi jinsi walivyokuwa hawa watu wapotovu. Bima talabahu ba'du sanadidihim, kwa lile dai walilolidai baadhi ya viongozi wao. Wa huwa, kitu walichokidai watu wa Maka ambaye kiongozi wao katika viongozi wa Maka, kiongozi aliyedai dai moja baya anaitwa An-Nadhar ibn al-Harith. An-Nadhar ibn al-Harith ndiye aliyedai dai baya la kejeli na dharau. Hina daa, pale alipoomba, kaomba an yanzila Allahu alayhi wa ala qaumihi al-adhab al-ajil. Kasimama mbele ya kadamnasi ya watu mchana, akaomba kwa Allah kwa kejeli kabisa. Nadhar anasema Muhammad anasema Mungu wake yuko karibu, ndio. Anasema akiombwa anajibu, ndio. Si mnamsikia akisema hivyo? Nasikia. Sasa mimi nasimama namuomba Mungu wake, alafu msikie kama atanijibu. Akinijibu muaminini Muhammad, hakunijibu muongo. Mnasikia hicho kitu? Kwa hiyo anataka kuwahakikishia watu wake Muhammad muongo, yote anayokwambieni muongo. Anasema Mungu yupo karibu, tukimuomba anasikia, anajibu. Sasa mimi niko hapa namuomba Mungu wa Muhammad atujibu. Akitujibu muaminini. Unaona watu wanavyofanya hivyo. Liyastamtau bihi fi dunya, ameomba adhabu ya karibu iwafikie. Liyastamtau bihi, anaona hii jawabu ya swali langu haitopatikanwa. Isipopatikanwa jawabu nililoliomba sikujibiwa, itathibitika Muhammad ni muongo, watu wote wataachana naye, hawatomwamini, wapate kustarehe kwenye dunia yao kabla al-akhira. Kaomba aletewe anachoomba. Kama hakikuletwa, watu wote waamini kwamba anachohubiri Muhammad ni uongo, watu waendelee na mambo yao tu, wasimsikilize. Wadhalika mukabaratun fil jahudi wal inadi, madai yake huyu bwana yalikuwa ni kiwango cha juu cha kibri, na kaonyesha yeye kupinga, upeo wa kupinga. Ndio maana Allah akasema saala sailum biadhabin waqi', muombaji mmoja kaomba adhabu ambayo kwa uhakika ipo. Allah anasema kwa uhakika ipo, lakini hajaileta. Kaomba adhabu ambayo ipo, kuna siku atakutana nayo hiyo adhabu. Lilkafirina, tena adhabu hiyo kwa makafiri, laisa lahu dafi', haina kinga, hakuna anayeweza kuizuia. Minallahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah mwenye vipando. Kwenye sura Al-Anfal Allah kataja maneno alosema mtu, akasema Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqa min indik, Ikiwa haya anayoyasema Muhammad ni haki inayotokana na wewe, haya anayoongea umemtuma kweli, kama umemtuma kweli, faamtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alimin. Dua hiyo kaomba mtu hadharani mbele ya watu, ewe Mola, taka mwita kwa adabu, Allahumma, ewe Mola. Sikawauliza watu, si anasema anasikia Mungu wake eh. Si anasema yuko karibu eh. Sasa namuomba mimi, mnasemaje? Namuomba, omba. Akasema Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqa min indik, in kana ma yaquluhu Muhammadun haqqun min rabbik, kama anayoyasema Muhammad ni kweli yanatoka kwako, faamtir alaina hijaratan minas samaa. Hii kama kweli tunyeshe mvua ya mawe, kama anayosema ni kweli tuletee mvua ya mawe. Au itina biadhabin alim, au kama hukupenda hiyo tuletee adhabu yoyote mbaya inayouma. Halafu haikuja adhabu. Mambo yakaendelea poa tu, lakini Allah akasema sababu kwa nini hakuleta adhabu. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Allah hakupenda kuwaadhibu wakati na wewe upo mbele yao. Hiyo ndo sababu iliyozuia. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, manake ndo mtume yuko hapo, waumini wako hapo, makafiri wako hapo. Halafu wasema kama anachosema huyu mtume, huyu anayesema mtume umemtuma, anachosema kama ni kweli, tunyeshe mvua ya mawe. Na wallahi Allah ana uwezo wa kuleta hiyo mvua ikawa matone yake yanachagua, jiwe linachagua limpige nani, kama walivyofanyiwa watu wa Lut. Ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini anasema sikuona jambo la busara kufanya hichi kitu mbele yenu. Wewe mtume, wanaokufuata wapo, sikutaka kufanya hivyo. Halafu sababu ya pili, wama kana Allahu yuadhibahum wa hum yastaghfirun, Allah hakutaka awaadhibu huku wanaomba msamaha. Yani mtu anatamka maneno hadharani kiushabiki tu ili awathibitishie watu uongo, haiwezekani, haitokei, lakini moyoni asema Mungu sije ukaleta kweli hivyo, natania tumie. Najua uwezo huo unao, lakini ndo unajua tena mambo ya mjini, ushabiki. Kamuona moyoni mwake anazungumza pumba, utumbo, maneno maovu, lakini moyoni anaogopa. Allah akasema basi hapa sileti, lakini kuna siku ataiona adhabu. Ibtadaat suratul Karim, aya ndo hiyo tumemaliza. Thumma tanawalat alhadith, halafu sura hii aya zake zikasimulia hadithi anil mujrimin, kuhusu watu wenye kufanya jarima, makosa. Fi dhalika alyawmi alfadhi, hali yao itakavyokuwa kwenye hiyo siku ya kufadhaisha. Alladhi, siku ya kiyama, siku ikija hiyo adhabu, hiyo ni siku ambayo tatafataru fihi samawatu, mbingu zitapasuka kwa hicho kiyama. Watatatayaru fihi aljibal, na milima itang'oka juu ya ardhi iwe inapeperuka angani kama yanavyoenda mawingu. Fatasiru kasufi almulawwan alwanan ghariba, milima itakuwa ni kama sufi ambayo inachukuliwa na upepo, alafu ilotiwa rangi ngeni za ajabu ajabu, haijapata kutokea. Yauma takunu samau kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihn wala yasalu hamimun hamima. Hiyo siku mbingu zitakuwa zimebadilika rangi, rangi yake itakuwa ya kigeni. Sasa hivi tukiangalia juu tunaona blue blue tu, lakini siku hiyo mbingu itabadilika rangi, itakuwa ina rangi ngeni kabisa, kalmuhli, kama bronze, shaba ile nyekundu nyekundu vile, ndo mbingu zitakavyokuwa. Watakunu aljibalu kalaihni, na milima nayo itakuwa miepesi kama pamba au sufi.
Wala yasalu hamimun hamima, na siku hiyo marafiki hawatotafutana wala hawaulizani haja. Marafiki wa karibu hawatotakana wala hawaombani, nisaidie hivi, nisaidie hivi, unasemaje mwenzangu? Hamna nafasi hiyo. Yubasarunahum, si kama hawaonani hivyo, wataonanishwa. Hawatakani msaada kwa ugumu wa hiyo siku, si kama hawaonani. Yubasarunahum, wataonanishwa, wawe wanaonana lakini hawaombani. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, mwenye makosa atatamani lau ajikomboe na adhabu itakayotokea siku hiyo kwa kuwatoa wanawe wote aliozaa. Atatamani wanangu, kwa sababu mali yangu mwenyewe nimezaa mwenyewe, nimelea kwa tabu, hawa nimpe Allah adhibu, mie aniachie. Hapa si alikuwa anawapenda wanawe, siku hiyo atatamani wale wanawe wote, kwa sababu ni wake, awatoe fidia, yeye asalimike. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani na mkewe na ndugu yake. Yani mimi ndo kaka mkubwa, hawa ndugu zangu wote Allah chukua adhibu. Huyu mke wangu nimemuoa kwa gharama, chukua huyu adhibu, mie uniachie. Anatamani tu mtu hiyo hali, kiasi ni vitu vya kutamani tamani. Wa fasilatihi allati tuwihi, atatamani na wale waliokuwa wako nyumbani mwake anawaendesha. Watu wako nyumbani kwake kama wafanyakazi, watoto wa ndugu yake, wanani, hawa nilikuwa na wahudumia, wangu mimi hawa, Allah chukua badala yangu. Yote atatamani mtu, kama kwamba hao hawatoshi. Waman fil ardi jami'an, viumbe wote waliopo ardhini atatamani wawe wake, awapeleke kwa Allah adhibu, thumma yunjihi, kisha yeye asalimike. Kala, hiyo itakuwa mwenyewe anatamani, lakini haiwezekani, haitofanyika. Summa istatradat as-suratu ila dhikri tabiati al-insan, halafu sura ikatupa maagizo mengine, ikatutajia tabia ya binadamu, ndo sisi tabia yetu. Fa innahu, hakika ya binadamu tabia yake, yajzau inda shiddati, akipatwa na shida anakuwa mwepesi wa kuomboleza, kukata tamaa, kuvunjika moyo, shida imemlemea. Akaangalia uwezo wake binafsi mdogo wa kujitoa kwenye hiyo shida, anakuwa katika hali mbaya ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuomboleza, tabia ambazo Allah hapendi. Wayabtaru inda ni'mati, lakini the opposite is the case. Binadamu huyu huyu akipewa neema hufanya batara, akawa ni mwenye israfu ya matumizi, lugha zake mbaya, matendo mabaya kwa sababu ya neema. Na ili tabia hii pia Allah hapendi. Ni kama ile kwenye Suratul Fajr, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Kibri na jeuri, anasema hivyo. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Akitahiniwa kwa kukadiriwa riziki zake, mambo hayanyoki kama anavyopenda, kulalamika, akamlaumu Allah, Allah kanidhalilisha, kanifanya mnyonge. Kwa hiyo kwenye neema anakuwa na batara. Fayamnau haqa alfaqiri walmiskin, akineemeshwa yeye huwa anazuia haki za mafakiri na maskini, hatoi zaka wala sadaka, na hicho chake alichonacho anatumia kwa fujo kwenye maasi, ndo shukurani yake. Kwa hiyo akinyimwa inakuwa kosa, akipewa inakuwa kosa. Ndo tabia ya binadamu. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Thumma tahaddathat anil mu'minin, alafu sura aya zake zikazungumzia habari za waumini. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao waumini. Wamattasafu bihi min jalaili sifati, aya zilizofuata zikawataja waumini na wasifu waliosifikana nao wakuwa wanapambika na sifa njema.
Sifa tukufu tukufu. Wa fadaili al-akhlaqi, na wanakuwa na akhlaqi nzuri waumini. Wabayanat, na pia sura aya zake zikabainisha ma aadda Allahu lahum, kile ambacho Allah amewaandalia hao waumini, min azimi al-ajri, kawaandalia ujira mkubwa, fi jannati al-khuldi wan naim, kwenye pepo ambayo wataishi milele yenye neema nyingi. Kama hiyo, ila almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, mpaka mwisho wa maelezo. Thumma tanawalat, alafu ikaelezea sura hii alkafarata almustahziina birrusuli au alkafarata almustahziina birrasuli. Aya baada ya hizo za wenye kusali waumini wema zikawataja makafiri wanaomfanyia istihzai mtume huyu huyu mtume wetu. Atamiina fi dukhuli jannati naim, pamoja na kwamba wamempinga mtume, hawakuikubali Qur'ani, kitabu walichopewa, bado wanasema kama kuna maisha basi sisi ndo tunastahiki. Kama Allah kaandaa pepo, hiyo pepo tunaingia sisi, nyinyi hamwendi. Nyota njema inaonekana asubuhi, si hapa waheshimiwa, si ndo tuna maisha, alafu mkatupite nyie huko, yani nyinyi ndo mkaishi vizuri. Wapi bwana? Anajiona mtu kama mambo yalivyomnyookea duniani, hata akirudi huko mambo yake yamenyooka tu. Sasa mali zake atapewa nani? Anaona kama alikuwa kalala tu, akiamka na mali zake anazo mwenyewe. Maisha kama kawaida, atajenga nyumba nzuri, atatumia atakavyo. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in anil yamini wa anil shimali izin ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Wa khutimat as-suratu al-karima, na imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake bilqasami aljalili birabbil alamin, kwa kiapo kitukufu kumwapa Mola wa walimwengu, ala anna albatha waljazaa haqqun la raiba fihi. Allah uko mbele kaapa, alichokiapia ni kuthibitisha kwamba kufufua watu na kuwalipa walichokifanya ni haki, hilo tukio litatokea, hamna shaka. Watu wana shaka, lakini Allah anasema hilo suala lipo, halina shaka. Wala na ameapa Allah kuthibitisha kwamba anna Allah ta'ala qadirun ala an yakhluqa khairan minhum, kaapa kuwathibitishia watu uwezo wa kuwaumba viumbe bora kuliko wao, anao. Yani Allah anaweza kusema binadamu waliopo sasa hawako sawa, sijawapenda, ngoja niondoe hawa nilete wengine bora kuliko hawa. Uwezo huo pia Allah anao. Hawa naona hawanisomi vizuri, ngoja nifyagie wote alafu nilete wengine. Anao Allah uwezo huo. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum wama nahnu bimasbuqin. Ila qawlihi ta'ala khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawmu alladhi kanu yu'adun.